Mtazamaji wa TAKUKURU TV, ni katika viwanja vya John Mwakangale hapa mkoani Mbeya kwenye maonesho ya Nane Nane ambayo yameanza tangu tarehe 1 mwezi huu wa 8 na yanatarajiwa kuhitimishwa tarehe 8 mwezi wa 8. Banda la TAKUKURU liko katika viwanja hivi, kwa maana ya kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inashiriki katika maadhimisho haya, na tunalo banda la TAKUKURU pale tukitoa elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Lakini pamoja na kuwepo pale katika lile banda, tupo katika maeneo mbalimbali. Kama ulivyoona, tulikuwa pale Uyole katika ile stendi ya daladala pale, wananchi wamepata elimu wakielekezwa ni namna gani wanaweza kuzuia au kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Haikutosha, tukafika pia katika kituo cha madaladala cha Mbalizi, pale pia elimu ilitolewa na bado tunaendelea. Tupo pia katika viwanja vya hapa hapa Nane Nane, maeneo mbalimbali tukipita kwa ajili ya kutoa elimu hii. Bila shaka mtazamaji, na wewe ukitufuatilia utafaidika au utaelimika na elimu unayoipata. Na leo hii tuko hapa moja kwa moja, namkaribisha mwelimishaji ambaye ataendelea kutoa elimu hii, na bila shaka utaelimika na utashiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kumbuka tunayo kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Asante sana. Tuko viwanja vya Nane Nane, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Tupo kwa ajili ya kuelimisha, kupokea kero zinazowahusu wananchi kwa ajili ya upatikanaji wa haki. Tunawakaribisha wananchi wote katika banda letu ambalo liko kwenye bloku ya Majaliwa mkabala na jengo la ardhi na nyumba. Karibuni pale, tunapokea kero, lakini pia tunatoa elimu kwa kutumia vipeperushi na kila mtu ambaye ana kero yake anasikilizwa, hatimaye tunazipatia ufumbuzi. Tunawakaribisha wote wananchi wa mkoa wa Mbeya mnaoshiriki maonyesho ya Nane Nane. Habari yako bosi?
Salama.
Unafahamu kuhusu TAKUKURU?
Siutambui.
Utambui. TAKUKURU ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Je, wewe katika shughuli zako mbalimbali umewahi kukutana na vitendo vya rushwa?
Hivyo nimekutana.
Ehe, ulichukua hatua gani?
Sijajua kwamba ningechukua hatua gani kwa sababu sitambui.
Okay. Unapokutana na vitendo vya rushwa, cha kwanza kwanza unatakiwa utoe taarifa TAKUKURU. Sawa? Kwa hapa Mbeya, wewe ni mkaji wa Mbeya?
Mimi mkazi wa Mbeya.
Mbeya, ofisi zetu ziko Forest karibu na Benki Kuu. Kama unakwenda Mahakama Kuu, mkono wako wa kushoto ukitokea Mwanjelwa unakutana na kibao cha taasisi ya kuzuia rushwa. Fika pale, lakini pia unaweza ukapiga simu namba 113 kwa ajili ya kutoa taarifa ambazo zimekusibu. Aidha una shauri lako liko polisi, pengine unaombwa rushwa, au katika shauri lolote unaotaka kupata huduma, kwa mfano uko hospitalini, lakini pia katika mazingira unayokaa unaona kabisa kuna mradi wa maendeleo unatekelezwa katika eneo hilo, lakini unakwenda kwa kusuasua na unasikia kwamba hapa fedha zimeliwa, basi wewe kama mwananchi kijana mzalendo unatakiwa kutoa taarifa TAKUKURU. Ukishatoa taarifa TAKUKURU kwamba jamani, kuna mradi unatekelezwa kwenye eneo letu, lakini nina uhakika kwamba mwenendo wake sio mzuri, TAKUKURU wataufuatilia mradi na kufanyia kazi.
Sawa,
Asante sana, naomba nikugawie kipeperushi.
asante.
Unajua namna ya kutoa taarifa TAKUKURU endapo unaona kitendo cha rushwa kinatendeka?
Ah, sijajua mpaka sasa.
Unatakiwa kupiga simu 113 au kufika ofisi za TAKUKURU. Kwa hapa Mbeya tuko Forest karibu na Mzumbe pale, ukitokea Benki Kuu kabla hujafika Mahakama Kuu kushoto nakuta jengo la TAKUKURU.
Ndio.
Karibu sana.
Ah, asante. Ah, asante.
Unaizungumziaje TAKUKURU ufanyaji kazi wake?
Ah, TAKUKURU nadhani ni jinsi ninavyoisikia ina mwenendo mzuri na nani inafuata haki za watu kuwa ziende sehemu iliyokuwa sahihi, sio kwamba tuende watu kwa rushwa au tusafirishe vitu ambavyo havistahili.
Ndio, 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 ndio.
Ndivyo ninavyojua mimi.
Sawa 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 sawa. Lakini pia tunajua kabisa kwamba wewe ni mwananchi unakaa mtaani, unajua kuna miradi ya maendeleo inatekelezwa, unatakiwa uwe na ushiriki wa kwako ili uone kama mradi wa maendeleo unatekelezwa.
Ndio, ndio, ndio.
Ni vizuri ukatoa taarifa unapoona kuna mianya ya rushwa au viashiria vya rushwa katika mradi husika. Unakaa mtaa gani kwa hapa Mbeya?
Mimi hapa nakaa mtaa wa Iyela.
Iyela.
Eh.
Okay. Kule mna mradi gani unatekelezwa? Kuna miradi mingi siku hizi, madarasa yanajengwa, zahanati, vituo vya afya.
Sasa
Umewahi kusikia? Umewahi kushiriki hivyo vikao?
vikao
Basi ni jukumu la kila mwananchi kutembelea miradi inayotekelezwa katika eneo lake, kujua gharama ya mradi. Sawa?
sema kwenye vikao mimi sijashiriki, ila vitu vingi huwa naona kama vinatekelezwa wakati najua kama ni vile ilivyopangwa au la, kwa sababu hata kwenye vikao, kwa sababu unakuwa hujajua bajeti yake ni kiasi gani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Okay, sawa. Basi ni jukumu la mwananchi kuhoji gharama za mradi, muda wa utekelezaji, mfadhili ni nani. Sawa eh? Ni wajibu wako kama mwananchi.
Sawa sawa, nashukuru.
Nakushukuru sana.
Maji, tuko hapa katika viwanja hivi vya John Mwakangale, lakini tunaongea na wananchi mbalimbali ambao wanakuja katika maonesho haya ya Nane Nane, tukiangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Niko na ndugu yangu hapa, aanze kwa kujitambulisha. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Daudi Hamisi Senti, natokea kata Iromba, mtaa wa Iyanga. Rushwa sana ni kwenye ofisi zetu za mitaa, ofisi za kata, ukienda hata vituo vya polisi. Ili upate msaada lazima utoe chochote kidogo, maana bila chochote kidogo huwezi kusaidiwa. Mara nyingi sana nimekuwa nikienda kwenye ofisi zetu za mitaa, labda unahitaji dhamana, ili usaidie upate barua ya dhamana kwenda kumdhamini mtu, lazima utoe kiasi chochote, labda wenyewe maafisa wanaweza kusema kwa ajili ya mihuri, lakini kitu inakuwa sio vizuri kwa sababu ile ofisi iko kwa ajili ya wananchi. Lakini sana watendaji wa serikali za mitaa wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo, na sana vituo vya polisi imekuwa ni changamoto.
Je, unafahamu ni hatua gani ambazo unatakiwa kuchukua pale unapokutana na vitendo vya rushwa?
Kwa mfano, unaweza ukaenda kituo cha polisi, unataka kumdhamini mtu. Askari kama askari, kama hauna chochote hawezi kukusaidia.
Ndio tunataka kufahamu unafanyaje.
Sasa utapata msaada wapi? Kwa kupata msaada unakuta hakupo. Utaenda kumshtaki wapi? Kwa sababu unajua ni wale wale. Sio wote, lakini si tunasema ni wale wale.
Unaifahamu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa?
Hapana, sifahamu.
Basi Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa au kwa kifupi TAKUKURU inalo jukumu la kusimamia mapambano dhidi ya rushwa. Na unapokutana na vitendo vya rushwa, zipo njia ambazo unaweza ukatoa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa unaweza ukafika kwenye ofisi iliyo karibu na wewe, sawa, ofisi ya TAKUKURU, ambapo hizo ofisi ziko katika ngazi ya mkoa hadi ngazi ya wilaya. Lakini pia wakati mwingine ofisi inaweza ikawa iko mbali au ifahamu, unaweza ukapiga simu namba 113. Namba 113, sawa? Ukipiga namba 113 unaongea moja kwa moja na afisa wa TAKUKURU na kutoa taarifa zako na hatua zinachukuliwa.
Kwa mfano.
Sasa tunafahamu kabisa vitendo vya rushwa vinasababishwa na utovu wa maadili.
Maadili.
Wewe ni mzee wetu, tunaomba tu uongee na vijana kuhusu kuzingatia maadili.
Rushwa inatokana na maadili pamoja na nani, okay, maadili pamoja na labda ndio ugumu wa maisha, sijui. Maana ndio mpaka mtu anashawishika kuchukua rushwa, naona mfukoni mnakuwa mmekauka.
Kwa hiyo mzee wangu, unafikiri kwamba mtu kukosa hela ndio kunamsababisha?
Kama mtu rushwa,
Je, wale ambao tunafahamu kabisa wana nafasi kubwa, wana hela na tunaona wanajiingiza katika vitendo vya rushwa?
hana hela, tamaa, tamaa, ulafi,
Tamaa. Ulafi.
tamaa na ulafi, au sio?
Kwa hiyo una lipi la kuambia watazamaji kuhusiana na
Mtu akiwa katika utumishi wa umma, ulafi hautakiwi, tamaa haitakiwi, afuate maadili aliyopewa na umma, atende watu haki. Ulafi hautakiwi, tamaa haitakiwi.
Sawa sawa.
Wote wanaochukua rushwa ni tamaa. Ndio. Sawa, asante.
Sawa. Kwa mzee wangu, katika maonesho haya Nane Nane, TAKUKURU imekuja na kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Nakangwe, sawa kabisa.
Kwa hiyo mzee wangu, naamini na wewe kwa nafasi yako Utatimiza wajibu wako.
Timiza wajibu wangu. Kwamba huyu hapa jamani mwenzenu ananifuata fuata.
Unatoa taarifa.
Taarifa.
Karibu sana mzee wangu, nakushukuru sana. Naona uko katika pilika pilika hapa katika maonesho haya ya Nane Nane.
Ndio.
Tunaongea kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Unafahamu nini kuhusu rushwa na unafikiri nini kifanyike ili kudhibiti vitendo vya rushwa?
Kitu cha kufanyika ili kudhibiti vitendo vya rushwa ni TAKUKURU kuwa jirani na wananchi. Unajua mwananchi unapomwambia kwamba TAKUKURU huwa wanaamini kwamba ni kama jeshi fulani. Kwa hiyo watu huwa wanaogopa sana kuonyesha ushirikiano kwa sababu ya hofu.
Umeongea kitu kizuri sana.
Ndio.
TAKUKURU pia katika maadhimisho haya
Ndio.
imeleta program inayoitwa TAKUKURU Rafiki.
Ndio.
Maana yake sasa kama ulivyosema TAKUKURU ni kama jeshi? Hapana. TAKUKURU ni rafiki wa wananchi. TAKUKURU ni rafiki wa wananchi, na programu hii ina lengo la kuibua kero mbalimbali ambazo tunaona zinaweza zikasababisha vitendo vya rushwa. Kwa hiyo TAKUKURU inaenda katika kata kabisa, kule katika ngazi ya chini kabisa kwenye kata, na kuibua wananchi wao wenyewe wanaibua kero, sawa, labda katika huduma za afya au katika miradi ya maendeleo, wanaona kuna kero fulani ambayo inaweza kusababisha vitendo vya rushwa. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanashiriki kwa kuweka mikakati ya kuondoa kero hizo, sawa. Na mwishoni TAKUKURU inakurudisha tena mrejesho kwa wananchi kwamba tulikuja hapa, kulikuwa na kero fulani imeshughulikiwa na sasa hiyo kero haipo. Kwa hiyo kwa maana hiyo TAKUKURU inakuwa ni rafiki wa nani? Wa wananchi. Karibu sana. Na pia tunayo kauli mbiu inazungumzia kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Kwa hiyo naamini na wewe unao wajibu. Unafikiri nini wajibu wako katika mapambano dhidi ya rushwa?
Wajibu wangu katika mapambano katika dhidi ya rushwa, labda sijui tuombe, kwa sababu kwenye majeshi tumeletewa kuna kitu kinaitwa polisi kata. Kwa nini hata TAKUKURU wasiwepo maofisa TAKUKURU wa kata? Wale wakisogea kule jirani ni rahisi sana wale watu kwenda kuzungumza kwa ukaribu zaidi. Unajua ofisa TAKUKURU anapokaa wilayani alafu akaja kijijini, kama kuna changamoto, anapohojiana na mtu, sisi watu wa vijijini huwa tunaogopa sana watu wanaotoka mjini. Kwa hiyo ukinisogelea ukawa jirani na mimi, naamini kwamba labda anahitaji kunikamata mimi, anahitaji kufanya nini. Kwa hiyo tunaingiwa na ile hofu, na ndio maana polisi tumewazoea. Tuna polisi kata, ni maofisa wazima nyota moja, wako pale, wanakuja wanashiriki katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ni rahisi hata mtu kueleza. Unajua, kwa mtu kama mama au kijana kueleza jambo la siri kwa mtu inahitaji lazima mtu awe amemzoea. Ushauri wangu ni huo.
Tunashukuru sana kwa ushauri wako.
Rushwa ni kitu ambacho chochote mtu anaweza akatoa, ni kitu ambacho ni cha thamani, mtu anaweza akatoa labda kufanikisha jambo fulani ili mambo yake yaende.
Kwa nini unafikiri ni lazima atoe ili kwamba mambo yake yaende? Je, mtu hawezi kupata huduma bila kutoa rushwa?
Anaweza akapata, ila kwa mimi ninavyojua anaweza akapata ila ni kwa kuchelewa. At least wengi huwa hawafuati haki, hawafuati haki. Kwa maisha ya kawaida, asilimia kubwa watu hawafuati haki.
Labda kwa upande wako wewe umeshawahi kukutana na hali hiyo?
Kwa upande wangu mimi nimewahi kukutana nayo. Ashumu tu hapo nimeenda kununua gesi, kuna wengine wanakuja wameshikwa mikono anapitiliza moja kwa moja, ila sisi wengine tunakaa kusubiri foleni ili tupate.
Kwa hiyo unafikiri ni kwa nini watu wanajihusisha na hivyo vitendo vya rushwa?
Kwa upande wangu mimi, kwa asilimia kubwa najua wengi hawajui maana nini maana ya haki. Hawajui maana ya haki.
Sawa. Sasa wewe kwa nafasi yako unafikiri wananchi wafanye nini au tufanye nini ili tuweze kuzuia vitendo vya rushwa, au upi hasa ni wajibu wetu katika kutokomeza hivi vitendo vya rushwa?
Kwa upande wangu mimi ninavyojua, ili tutokomeze vitendo vya rushwa, tuwe tunafuata sheria na tuwe tunafuata haki, maana kila mtu ana haki na kila mtu anastahili kupata.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Wananchi wote mnakaribishwa katika banda la TAKUKURU lililopo karibu kabisa na banda la Tulia Trust. Karibuni pale ili ya kwamba muweze kupata elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Na mwaka huu tumewaletea kauli mbiu inayohamasisha kila mmoja kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kauli mbiu hii inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja anao wajibu wa kuzuia rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.